BSB kabla ikuwe tuangalie sana mambo na rap, tulikuwa tunashughulika sana na ususi wa na dread. Lazima tuangalie njia ya kuishi pia. Sasa katika hii njia ya kuishi ndo njia yenye kidogo pia za huku zinatoka huku zikiboost huku, za huku zinatoka sisi wenyewe. Ye au sio, watu wangu wa nguvu hapo hivyo wamekutana na Risto BSB Nation, the founder wa 9 wa BSB Nation. Tuko hapa hivi, tuko katika mikakati mizuri, alafu yani ukiona nywele zako ziko kidogo zinakutatiza, tembelea Risto BSB pale vile atakutengeneza, atakung'arisha nywele zako kama kawaida. Iko wapi? Nenda paka Bom Hospital pale, BSB iko mbele hapo, ama wacha chukua namba ndo hii 0702 917566. Wasiliana na Risto akutengeneze, akung'arishe, au sio? Tuna watch Van TV kama kawaida, nambari 1 wewe.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine or you're watching this video from. Guys, it's your boy VMJ ndani ya Van TV Media. Tuko ndani ya BSB Nation na tumekutana hapa na the CEO of BSB Nation. Nataka tupige naye kiasi story, atuelezee je, BSB Nation ilianza mwaka gani na chanzo kuu ni nini kuanzisha hii BSB Nation. Vipi bro, nataka uelezee watazamaji wangu wenye wanakujua kwa mara ya kwanza majina yako kamili na wewe unafanya nini kando na kuwa labda msanii, unajishughulisha na nini?
Majina yangu ni Hamisi Hassan Abdalla, lakini wengi wananijua kama Risto. Hiyo ni stage name, na mimi hujihusisha na sanaa, yani najihusisha na mimi naishi talent. Yeah. Najihusisha na rap, najihusisha na mambo na kusuka nywele hizi madread. Yeah, na biashara zinginezo.
Je, hii BSB nini Nation ilianza lini na madhumuni mkuu ya kuanzisha hii BSB Nation ilikuwa ni nini?
Ilianza mnamo ilikuwa 2009 tukiwa tumekutana na ni crew tu, tulikuwa mara tunaenda kucheza mpira nini tunarudi. Sasa siku moja tukawa tunacheza mpira, lakini sana tulikuwa mambo na rap rap sana hapa, tuna rap ma freestyle nini nini. Sasa tulivyojiona kidogo tunazidi watu 10, ndo hii neno Boom Salaba likatokea. Lilitokea na rafiki yetu fulani Alikuwa tumekaa tu bana, alikuwa anasifia kitu anasema bana hii kitu iko boom. Iko boom salaba, unaona?
Salaba.
Hii kitu iliko boom, yani kitu imelefuka mbaya, iko sawa yani. Ndio ikaleta boom, ikaleta boom salaba. Yeah, so toka hapo hivyo tukaipatia meaning kamili, ndio tukaanza songa nayo sasa. Lakini hiyo ilikuwa ni 209. Yeah.
Sasa wewe nimesikia kama wewe ndio CEO hapa, is it right?
Yeah.
Sasa kama CEO hii BSB Nation, je, inachukua wasanii kuwakuza ili wakuwe wasanii bora kama the Wasafi yenye tunajua kama Tanzania ama vipi?
Hiyo ndio process yetu. Na malengo makuu ni kila mtu afanikiwe kivyake. Yeah.
Sasa hiyo unaweza kuwa kuna wasanii wangapi wenye mnajisukuma nao?
Kwa sasa hivi niko na wasanii takriban kama 5, hatujasainiana nao mahali popote, lakini naweza jivunia na wasanii wangu kwa sababu chenye nafanya ndo walipenda mpaka wako mahali pia nao kama mimi. Walitamani kuwa Risto mwenye ana rap. Sasa wako mtu pia yuko J4 ana rap, yuko Ibra ana rap, yuko msichana anaitwa Nibi ana rap. Sijawasign, lakini wako flexible kufanya vitu zao, na tunawapatia mwelekeo kwamba hii inafuatwa hii, hii inafuata hii, studio nzuri ni hii, muziki mzuri unaandikwa hivi, ya hivyo.
Ndani ya BSB Nation, hao wasanii wame specialize kwa nyimbo aina gani? Is it gospel ama kila mtu ako na nini na muziki wake wenye anapenda yeye mwenyewe?
Naweza sema kila mtu ana style yake ya kufanya. Hakuna gospel wala kaswida, lakini kila tunafanya secular. Lakini tunafanya sana sana, tunazingatia sana kwa sababu kuna society Na sanaa tunaangalia ndo kioo cha jamii ambacho tunaweza geuza labda watu wengine nini nini. So tunaangalia miandiko secular, lakini tunaangalia tuandike ngoma nzuri zenye at least kuna mtu ama kuna mama kuna nani anaweza kaa mahali akajua hey, yes, yule kijana ameni change kutoka huku mpaka huku. So tunafanya vibe nzuri nzuri, muziki mzuri wowote. Yeah.
Na tangu mpatane, je, hao wasanii wenye uko nao kuna venye kila msanii ako na nini na YouTube channel yake ama ni watu wanatumia BSB Nation?
Kwa sasa hivi wanatumia BSB Nation, hawana channel, na hizo channel hatungetaka kuzitengeneza kwa sababu haziendi mahali.
Tengeneza kitu na madhumuni kinaenda wapi. Leo hii nafunga hii tairi nataka kuiendesha hapa mpaka mainland, itafika. Lakini sio nafunga bodi hapa nilisukuma, itakuwa ngumu. Unaona? So afadhali watengeneze vitu zenye tunajua hii ni rahisi kwenda kuliko wafungue channel zenye zitakuwa dormant. Juu channel inataka content.
Kweli.
Kama hakuna saa content iko lakini hajaenda studio kurekod, hajafanya video, hiyo ni nusu. So sijui utampelekea nani content nusu, itakuwa ngumu. So sasa tunawakuza na tuwapatie njia nzuri na kuomba Mungu labda kutatokea mdhamini, ama sisi pia tuna malengo yetu mbali na mdhamini kutoka, huwezi jua mitego tunatega itatoboa wapi, unaona? Yeah, vitu kama hizo. Sasa hatuwezi achilia msanii nenda kafanya hivi. Na nimekuja kwako nimekuuliza kabisa nifanye njia gani itakuwa nzuri. Njia nzuri, tengeneza muziki, andika sana, eka ukuwe na vitu za maana. Yaani kwa store yako ukuwe na, nasema sasa nafungua channel itakuwa basi fresh. Lakini usifungue kitu ikuwe dormant, kesho uone labda haitalipa, haitafanya nini. Yeah, vitu kama hizo.
Je, BSB Nation iko na manager, yani management?
Management yenye iko sasa inashughulika sana na Risto. Na tuko na yani Mungu ametujalia, niko na mtu mwenye ananielewa ni director, niko na mtu mwenye ananivisha ananielewa. So ni kupitia chenye nafanya ndo ananielewa. Sijamlazimisha kusema bana mimi na rap, wewe unatakana uwe hivi zi. Amekuja, nimekuja tu automatic huwa kuwe manager kwa sababu ako na anaweza fanya kazi hii, huyo akuwe director kwa sababu ana uwezo wa kushoot. Hivyo ndo tumeganya kazi hivyo. Hakuna sijui huyo ana pesa, huyo sijui ana nini zi. Ni sisi tumeelewa chenye tunafaa kufanya, tunakifanya ki street. Lakini malengo yetu international. Yeah.
Na je, mahali BSB Nation inatoa tuseme funds, kwa sababu kazi mpaka kuwe na funds inajiregulate kuingia hapo ndo kama ni kampuni ndo igrow. Je, hii kampuni ni yenyu ya BSB Nation inatoa wapi funds?
Sahii tuko na, nadhani tuko ni naweza sema mimi ni Mkenya halisi juu nalipa ushuru, unaelewa? Nikisema nalipa ushuru inamaanisha kuna bidii fulani wanaeka. BSB kabla ikuwe tuangalie sana mambo na rap, tulikuwa tunashughulika sana na ususi wa na dread. Lazima tuangalie njia ya kuishi pia. Sasa katika hii njia ya kuishi ndo njia yenye kidogo pia za huku zinatoka huku zikiboost huku, za huku zinatoka sisi wenyewe. Yeah. Na tumefanya hivyo na naona inaelekea ikienda ikienda. So hatuwezi sema hatutaki mfadhili, lakini akuje kwa njia ya biashara. Akuje kwa nia kwamba mimi naenda hapa kuna biashara hii na hii naenda ikeza. Lakini sio mtu akuje tu na akili za nataka kuweka pesa na sijui inaenda wapi. Itakuwa shida. So sisi tunaangalia sisi wenyewe kwanza, tunajifadhili wenyewe. Na naweza sema big up kwa watu wenye wameni surround. Na wapa big up kwa sababu tunafanya kitu yenye bado mazao yake hajatoka vile 100%, lakini wamekuwa na uaminifu na tunasonga vizuri, heshima ipo. Sababu sana sana heshima lazima ikue juu. Heshima ikiwa chini hakuna mahali mnaenda. So sisi tuko sote ni vijana, hakuna mtu mwenye amezidi umri sijui nini, lakini heshima ndio inatupeleka kwa level nyingine. Naweza sema hivyo.
Kwa sababu kuna nini, watu hufika mahali wanaanza kukosana kwenye kundi. Unaweza pata kama kulikuwa na msanii ako kwa kundi fulani kama hapa BSB Nation, nafika mahali mnaweza kuwa na sintofahamu na kwa mwingine, huyu jamaa atoke aende aanze kujihustle mwenyewe. Na venye nimeuliza, je, ako na channel yake ya YouTube ya kuweka hapo ngoma? Utapata huyo msanii alikuwa hana. Nafika akifika huko nje anakuwa anaanza kuhangaika, anaanza upya. So sasa hii jambo kama hilo huwa mnalitatua vipi, ama hiyo jambo kama hilo mmejipanga vipi?
Huo msanii kwanza hatujaita msanii yote sahihi. Wamejileta kulingana na ile kitu wanaona BSB inafanya. Unaona? So akitoka sahihi itakuwa sijui ametoka kutoka wapi kwa sababu bado hajaingia. Unaona BSB iko, nimekwambia sahihi inashughulika na Risto. So sasa hakuna msanii mwenye anaweza sema sijui natoka BSB. Unaelewa? Labda mimi niseme bana sitaki BSB ndio hutaisikia BSB, lakini hakuna msanii sasa tunaweza sema anaweza toka.
Wale wasanii wenye uko nao, tuseme ulikuwa unasema wale watano bado nawakuza.
Tunawakuza bado ni nawakuza, tuseme bado ni watoto wenye bado na wanaangalia chenye mimi nafanya ndio wanapata ile morali, do pia mimi nataka kuwa kama Risto. So pia mimi naweza mwambia bana ndo kuwa kama mimi, mimi nilipitia njia hizi, nikapitia njia hizi. So akitaka kurush itabidi anipite aende, lakini ajue anaenda wapi. Kama hajui ndio pale anasema alitoka BSB, hakutoka, alishindwa. Sababu sanaa inataka heshima na uiwekee mikakati fulani. So kama mikakati hakuna, utabaki unaenda huku, unaenda huku, unataka kusaidiwa kule, uende kule, lakini usaidizi mzuri ni wewe mwenyewe uangushe akili, ujue unataka kuwa nani, kufanya nini, hivyo.
Yeah.
Kando na BSB Nation, sasa tuje kwako kibinafsi sasa. Tukiwa tunaongelea kama kampuni, sasa ni wewe binafsi. Je, hii mambo na mziki ulianza lini na nini ilikumenta ikasema wacha mimi nianze mziki?
Mziki nimezaliwa nayo. Niko na mamangu anaimba, niko na dadangu anaimba, so ni kitu nilizaliwa, sikutoka kwa mtu eti ni mtu fulani alirap vizuri ndio mimi na rap. Hiyo nilikuwa nayo ikanisumbua venye naona mamangu. Mimi nishahudhuria show za mamangu, eh. So ni kitu iko, sijaiga kwa mtu nini sijui nini ilianza ndo Risto akawa hakuna kabisa.
Na sasa Risto huwa anadili na nyimbo gani?
Na nyimbo
Nyimbo gani ni tuseme kizazi kipya, kigospel, nyimbo gani zenye Risto huwa anadili nazo?
mimi nafanya secular, mziki mzuri tu yenye akili itagonga, ni producer mgani mzuri huu mzuka tunampelekea. Yeah.
Sasa hii anaweza kuwa kuna ngoma gani ama ngoma ngapi pale ndani ya channel yake ya YouTube?
Kwa channel yangu so far niko na video 4, niko na cipher moja, niko na mixtape yenye haina video, niko na EP bado nilifanya, niko na ngoma 5. Yeah.
Kwanza ngoma zenye uko nazo nataka sasa tuimbie ki freestyle, ama turapie ki freestyle wimbo mmoja wenye ulimind, yani uliimba ukasema wa hapa nimeua.
Mimi naua, hata juzi nimetoka studio nimeua na siwezi kuimbia juu ni kitu mpya, siwezi ingiza huku.
Oh, tuseme basi sasa.
So yani naweza sema mzuka wangu wote mimi naua. Yeah.
Sasa tusipatie tu ka ni freestyle tu, tuseme ka verse tu, yani ka moja.
Au sio freestyle eh?
Kwa sababu wana Van TV ni obvious mpaka wasikie wana Van TV pale wanajua tu tayari VMJ akimuoji jamaa pale mpaka aweke ka freestyle kiasi.
Van TV kabisa.
Tusikie ile utamu utamu kiasi.
Yo yo, au sio? Okay, washikaji wamenitembelea na washikaji wako kwa ofisi zangu. Na washikaji walidai freestyle na sasa ndo na freestyle na ni freestyle yenye kona style fresh. Kama kawa mshikaji kwenye kamera, mshikaji kwenye mic, wote na washikaji wangu kwa sasa. Na sasa nawapa venye ni vyangu kwa sasa na wanasikiza, na kesho tutacheki kwa YouTube channel sawa sawa sambamba. Nikiendelea muda nitapoteza. Zuri kabisa, ingia kwa channel ya Risto YouTube utapata uhondo. Kama kawa.
Na usisahau Van TV Media pia nao subscribe hapo.
Tuko pale kwa Van TV pia, subscribe hapo ndo upendo uzidi kuwa upendo zaidi.
Yeah.
Yeah man, kabisa.
Kando na muziki sasa, kwa sababu sasa Risto lazima akule.
Aha.
Ama Risto akuli?
Risto anakula, Risto anakula.
Risto huwa anapata wapi ama sahani yake ni huwa anatoa wapi ili apate mlo? Una deal na nini yani kando na muziki sasa?
Risto kwanza ni mjanja wa town. Mimi nimezaliwa mjini na najua mishemishe zote za mjini, najua vichochoro vyote vya mjini, na nimekwambia mimi naishi na talent. Nashukuru Mungu sana kwa maisha yangu, mimi naendeshwa na talent. Nasonga na hiyo kusonga, sikuenda shule nikasema nasomea kusonga wala nini. Mimi ndo mtu wa kwanza kuweka dreadlocks na salon Changamwe. Unaona, so pia kuna watu ambao nimewafunza kazi, wengi wanakula kupitia vidole vao na akili zao, ni nywele tu. So tumekula hiyo kwa muda mrefu, sanaa bado kuko na hizo masikiza tune zinakuja kuja. So ni sanaa lazima uiweke kama sanaa na uiweke mfumo wa kikazi, utaishi na utawaibia mtu walai, haki ya Mungu
So guys, kama uko around Changamwe ama uko around Magongo na viunga vyake na unataka uweke dreadlocks.
kabisa.
Unaweza kuja hapa kwa hii inaitwaje hii ni saluni yako hii?
Dreadlocks Clinic, BSB Dreadlocks Clinic iko karibu na Bomu Hospital, hapo ndo unapata BSB iko.
Unaweza kuja hapa BSB.
Tunaweka ma artificial, tunaweka hizi natural hair zikuwe locks, au sio? Tuna deal na nywele natural hair kiufupi. Yeah.
Sasa kuna changamoto mtu face kwa kazi yake, kazi ya mziki na kazi ya, acha tuanze na kazi ya mziki sababu tuko hapa kuhusu entertainment. Mambo na mziki, changamoto gani zenye ume experience kama Kristo?
Changamoto ni mob, tuna nani Changamwe kimziki kwanza tuko nyuma na wanamziki kibao. So kwanza wanasiasa wetu pia wamefeli. Upande mwingine kuko na CDF, kuko na 2% hapo hivyo ya sanaa haijatoka. Sijui utapata mbunge mwenye anaelewa sanaa atatuelewa, labda hiyo 2% itatoka itaanza kutumika, lakini Changamwe kuko na sanaa kubwa sana. Tunafaa kuwa na theater kitu kama hiyo, sanaa zikimbilie pale. Watu kama nyinyi pia tuna leo tuko na Van TV, kesho tukue na wengine na wengine na wengine. Inafanya pia sanaa inakuza, unaelewa? So changamoto zingine ni kama vile sasa unaona wasanii ni wengi lakini washikwi mkono. Hakuna studio Changamwe, unaelewa? Mpaka tujitume nje ya Changamwe ndio turekodi. So tuna record vizuri lakini nje ya Changamwe.
Na Changamwe kuko na CDF, kuko na yani kuko na watu wengi sana. Kuko na MCAs, kuko na sijui nani. Lakini sasa pesa ya sanaa sielewi iko shimo gani. Naelewa? Hilo ni swali sitauliza peke yangu, nadhani wasanii wenzangu wanaelewa shida ya Changamwe.
Kweli.
Tukipata mtu mzuri pia tuangalie siasa nzuri, pia mziki utafunguka. Yeah.
Yeah. Kwa sababu bado siku kama 8 tu hivi tuchague mtu. Sasa kama kuna mtu mwenye anajua anaweza fanya vizuri kwa sanaa, pia ajitokeze atuelezee, mimi nitafanya vizuri ndio tumpe kura, sivyo?
Kabisa, sera zake ndo zitafanya nini? Zitafanya sisi tumtumbukizie. Yeah, lakini najua pia sisi tuna kilio cha sanaa kwamba ina wasanii so far, yani unaweza kwambia kuna wasanii wenye wako Nairobi wanafanya vizuri, wametoka nini, wametoka Changamwe. Na sisi wametoka kwa uzuri, wamekimbia kwenda kupata ile afueni kwingine. Kwa sababu gani hiyo afueni haiwezi patikana hapa kivipi? So ni sanaa pia, tukue na upendo mazee, tulete ile kitu ambacho tunataka Changamwe. Yeah.
Alafu tuseme nilikuwa nasahau, ni tuseme records zako ama nyimbo zako, unaweza tuelezea studio yenye unatumia ili kama kuna jamaa kwa huko anatamani anatafuta studio aweze kwenda huko naye atengeze nyimbo zake.
Mimi kusema kweli mazee, nimewaka na maproducer tofauti. Nimekuwa Kubwa Studio. Hiyo EP yenye niliachilia ilitoka Kubwa karibia nusu. Niko na Shirko. Niko na producer mwingine juzi nimekuwa naye anaitwa Fai yuko Nairobi. Niko na Chizen Brain bado yuko Tanzania, naweza huwa naenda. So niko na mzuka, mimi napelekaga mzuka penye unafaa kuwa. Nikisikia mzuka unamhusu Shirko nitamdundisha. Nisikie mzuka unamhusu Techniques nitaenda Kubwa. Nikisikia hii inafaa Fireboy na nini mwenye ako Nairobi nitaenda. Nikisikia bana hii hip hop inafaa impate Chizen Brain nitaenda Tanzania. Yeah.
Sababu kweli venye umeongea hivi, kuna msanii mmoja hapa alinielezea kuwa ni vizuri kama msanii unabadilisha badilisha studios ndo upate studio gani tamu nini, usitegemee na studio moja. Kumbe ni ukweli.
Tena vizuri sana, ukibadilisha studio unabadilisha mikono, unabadilisha nyimbo tofauti pia. Hatutakuwa tunasikiza ngoma hii kesho tena tunatuletea ngoma hii inafanana na ya jana. So pale creativity unaona iko low, itakuwa low kwako, unaona? So lazima tuangalie huyu ana vipi. Leo niko Van TV nimehojiwa hivi, kesho niko na TV nyingine na nihoji hivi na kopia na kwa do najitayarisha ni kama msanii sitarajii kuulizwa tu vipi jina lako nani? Ulienda wapi? Kuna vitu tofauti nafaa nipate, unaona? So tujichange sana, tukue wengi zaidi, unaona? Tuweze kutoboi sana.
Kweli.
Yeah.
Alafu tuseme changamoto sasa za kazi, kwa sababu wewe ndo unatengeza dreadlocks za watu kila aina. Kuna zapata unatengeza dreadlocks za wanaume pia wanawake. Wanadada pia najua labda wanakuja hapa, kwa sababu most wanadada, kuna baadhi ya wanadada wanapenda locks. Changamoto zenyewe ni gani?
Changamoto kudili na mwanamke sasa hii yenyewe, si unajua ni changamoto. Kuna wenye hawajakuja kutengenezwa, wanakuja kujitengeneza kwa upande wao, unaona? So tunaangalia changamoto ni kazi ile uweze kuongea na makastoma vizuri. Si customer yote amelala akisema bana mimi na roho nitaongeleshwa na Risto nielewe, unaona? Wengine wanakuja na hasira za nyumbani kwao. Na most ya customer zangu ni wanawake. So lazima wewe mwenyewe kudili na mwanamke unajua ni issue kiasi, eh? Lakini mimi nashukuru Mungu nimetoboa, niko na kama miaka 8 10 hivi kwa hii kazi. Na nimestand na familia yangu, niko fiti na sijaiona skandal yoyote ya ujinga sijui nini, vitu kama hizo tu.
Alafu mke wako huwa anakuchukua vipi ama huwa ana experience vipi? Labda ulisahau kuacha tuseme mapeni kwa nyumba, anakuja na kufuata hapa kazini, kukuuliza hayo mapeni, labda anataka anunue maziwa ama anunue nini, apate uko kwa kichwa mwanamke unatengeza, huwa ana feel vipi?
Si ndio maziwa umefuata sasa? Si amejua na amenipata kwa natengeneza maziwa yenyewe. Sasa amefuata,
Hakuna venye anaogopa sema, hapa nikienda nikiwapiga mgongo kuna kitu, kuna story itaendelea hapa, ama kuna venye atarusha mistari anirushe nje.
hatungefika hiyo miaka yenye nimekaa. Ingekuwa ni hivyo nakwambia hatungefika hiyo miaka nimekwambia tumetoboa, hatungekuwa nayo. Yeah. So inamaanisha ni mimi ndo nikuwe sitaki kazi, nitaanza kuzembea sababu ni uzembe.
Sasa ni
Unaona? Nikianza kuzembea siwezi sema nitalala na wanawake wote wenye wanakuja hapo, unaelewa? Nitakuwa nimezembea, nitakuwa naanza kuharibu ka. Sasa ni mimi tu nisipoweka bidii kwamba na hii ni kazi na nafaa nipelekee mtoto wangu shule, ni lishe pale, nilipe pale, nilipe vile, then nitakuwa naharibu kazi mwenyewe. So hata akija akinipata nimezungukwa na wanawake na ameona niko katika condition fresh ya kazi, amezoea ni kazi. Yeah.
Sasa tuseme kuna sasa tuseme wasanii, sababu ulikuwa unaongelea kitu hapo, Tunaweza fanya vipi wasanii hapa Mombasa wa maintain kuwa hapa Mombasa? Msanii asiwe tu mahali amechipuka tu kidogo hivi akaona hapa Mombasa hakuna issue, wacha niende Nairobi ama wacha nivuke border niende hapo Tanzania.
Issue nadhani sana sana inakosa ni kitu msanii anakosa mwelekeo mzuri Mombasa, ama si Mombasa. Mtu anaweza toka Nairobi pia akaja huko mwenye amekushika, naweza sema mwenye amekushika mkono, amekushika kwa niaba gani? Amekushika kupeleke ama amekushika kuchezee? Na wewe msanii mwenye umeshikwa kwa madhumuni gani? Unashikwa kibiashara ama umeshikwa juu unataka kuhit? So sana sana unapata wasanii wanataka kuhit. Unashikwa mkono utahit. Hata sasa utoke nje hapo kwa barabara utoe nguo utahit. Lakini kuna kitu tofauti kuhit na kuwa kwa biashara. So wengi wanakuwa katika kuhit, kwa biashara hawako. Baadaye ile kuhit inakuja na kugonga kichwa na hit hauna pesa, unaanza kujichukia mwenyewe. Unaona? So tunakuwa tuna ile tunakimbia kuhit, tunasahau biashara. Yeah.
Na malengo yako ni yepi? Miaka tuseme miaka 3 ama 4 zijazo.
Mimi ni mwaka mmoja ujao.
Mwaka mmoja ujao.
Hiyo miaka mingine tumeiweka.
Hiyo ni mingi sana.
Lakini so far nimejua muziki unataka nini, unataka na uuzwe vipi. Hizo njia nadhani ndio wasanii wengi hawana. Tungekuwa na elimu nzuri ya naenda record, baadaye nifanye nini? Nafaa nifanye video. Hiyo video naipeleka wapi? Tukipata mwelekeo mzuri kama huo ni sawa. Sababu sanaa hiyo ndio kitu iko, lakini nikisema mimi siwezi fanya mpaka niende Nairobi. Nitaenda Nairobi nichezewe, alafu itakuwaje? Wako wasanii kibao wamechezewa na tunajua. Kuwataja tuweze wataja, hii ni njia zao, lakini tunajua kabisa msanii amechezewa hapa, akapelekwa hapa na hakuna kitu amefanya. So tunaangalia njia nzuri. Njia nzuri nimekwambia ni wewe mwenyewe. 70% ikuwe kutoka kwako. Naenda studio, najua huyu producer namfuata kwa sababu gani. So eti napelekwa kwa producer, mimi ni msanii lakini huyu producer unamfeel wewe. Mimi simfeel, hatutaenda tengeneza ngoma nzuri ya ku. Na mkitengeneza ngoma mko unajua hii ngoma naitengeneza leo inafaa iuze kesho, kesho kutwa na miaka ijayo, unaona? Sasa hizo ndo vitu tunafaa tuweke kwa akili sasa hivi. Kama msanii naenda studio hii nafuata hii, naenda kwa soko hili nafuata hii, lakini tuache kukurupuka, tunajichanganya sana. Hatujui tunaenda wapi. Yeah.
Je, ukiangalia huko mji wa Nairobi, baadhi ya wasanii unaweza pata kama akina Willy Paul, akina Bahati. Most of the time wasanii, tuseme tu hata wasanii wa Nairobi, baadhi ya watu wasanii wanapenda sana. Sijui kama unajua Kiki. Kiki Clout Chasing.
Kiki pia unajua zinaenda na kulingana venyewe huko. Unaweza fanya kiki ikafela. Hata juzi tumesikia kuna msanii mkongwe alikuja na scandal ya kwamba amefariki, RIP zikatanda kwa siku, alafu baadaye nilikuwa asa hiyo imepita, next. So kuna kiki ya kubomoa na kuna kiki ya kujenga, naweza sema hivyo.
Sasa tuseme wewe unakubaliana na Kiki?
Si kubaliana, ningekuwa nakubaliana nazo ningekuwa nishazifanya mbili tatu. Lakini miaka yote unaona nimeng'ang'ana tu kuweka kazi yangu yenye najua hii ndio kazi. Kiki sizijui. Na sidhani kama kiki ni nzuri. Inamaanisha ukitaka kiki inamaanisha mziki wako wenyewe mbovu. Hauuziki bila kiki. Lakini kutengeneza mziki mzuri utatamani kuuza, hautatamani kuweka ujinga katikati, sio wewe ndio nifanye nini, unaelewa? Na ukizoea kiki pia itabidi uache kurekodi, uanze kurekodi hizo kiki.
Anza kuuza kiki sasa.
Yeah. Na watu wanataka mziki huko sasa, hiyo ndio tatizo. Yeah.
Sababu ilikuwa imefika mahali umesema ni nani huyu msanii mwenye ametoka gospel tayari ameenda kwa nyimbo za kimapenzi, sijui Mr. Ringtone. Wao wanasema sana sana ana deal na kiki nini, alafu kiki ndo zimemuinua. Ndio maana nilikuwa nakuuliza, je, unaamini kiki ama?
Na kie mimi sijamfuatilia, labda wewe unamfuatilia kie, wewe umempima hizo kiki zimemwenua ama zimemshukisha? Kiwewe sasa mwenyewe umemwangalia, naweza kuuliza hiyo swali sasa. Kiwewe mwenyewe unaona ameuja ama ametumia kiki, zimemwenua ama zimemshusha?
Sababu unajua inafika mahali most of the time kwa hizi kiki unajua pia hazieleweki, zingine huwa zinakuwa ni labda ni kiki, zingine unajua sasa huwa hazieleweki. Sasa ndio maana mimi nikakuuliza. Watu wanasema hii ni kiki, kuna kitu
Zingine unaweza dhani ni kiki, kumbe ni mazingira ya kiki kweli yamemkuta msanii. Utaibeba kikiki, lakini kweli ni watu wana maisha tofauti. Unaweza dhani ni kiki, kumbe ni kitu kimemtokelezea ukweli. Lakini kimimi binafsi kiki siamini.
uamini kiki.
Mimi naamini nifanye kazi, niwekeze kwa kazi, kazi iwe kazi.
Risto hapa yeye aamini kiki, na baadhi ya wasanii wengine wanasema kiki pia inauza. Sijui ni kwako wewe, tuelezee hapo kwa comment section. Je, wewe wafikiria kiki inauza? Kama inauza unaweza andika hapo tuelezee kiki inauza ama imeuza na msanii mgani mwenye ameinuka juu ya kiki, na maisha yake yanaendelea vipi juu ya kiki.
Na usisahau, in case kama wewe ni mwanadada uko hapo na pia wewe ni mwanaume uko hapo hapa nini Magongo na hapa Changamwe na viunga zake, unataka utengeze nywele kama dreadlocks, unaweza kuja hapa BSB Nation Dreadlocks Clinic.
Clinic. Yeah.
Unaweza tengezewa nywele yako na utatokea vizuri sana na utashukuru sana. So guys, let us meet in the next video. Na usisahau nenda kwenye Crystal channel, Crystal
Risto, yani ni story tu na change na kuwa Risto.
Risto. Risto.
Risto BSB nipate kwa kila anga, si YouTube, si IG, sio Facebook, sio Twitter, sio nene zote, yani Risto BSB.
Risto BSB.
Niulize swali lolote hapo hivyo. Yeah. Sana sana twende YouTube sana.
Pale YouTube.
Tupushe kazi jamaa. Bila nyinyi siwezi kuwa mimi penye niko, au sio?
Kwa sasa naona kuna almost 1.7 kama siko wrong.
Tuko yeah, 1.7, 1.7.
1.7 hivi. Nataka by the end of this month at least huu mwezi ukiisha at least hata akuja kama 3 hivi ama hata hapa 4 hivi, tutashukuru sana. Wewe nenda pale watch content zake, subscribe na like na ushare. Pia kuna comment hapo in case kuna wimbo ameimba pale na huja kuridhisha ama umekufurahisha sana, pia unaweza weka pale clubs comment na umuelezee wapi amekosea ama ni wapi hajaweka kakitu ili aongezee ili kampuni endelee kupaa juu zaidi.
Aniambie kabisa.
Usisahau kusubscribe kwenye Van TV Media na turn on the notification bell. So guys, let us meet in the next video. Bye bye.